Na mtazamaji wa Faida Online TV, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalenga kila kata iwe na shule ya sekondari, na moja kati ya kata ambazo imefanikiwa kuwa na shule ya sekondari ni kata ya Mbawala ambayo inapatikana halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambayo ina jumla ya shule za sekondari mbili. Na kwa sasa hivi hapa nilipo kwenye kijiji cha Makome B, kata ya Mbawala, kuna shule nyingine ya tatu ya sekondari inajengwa kwa ajili ya kuweza kuwanusuru watoto ambao wanatembea umbali wa zaidi ya kilomita 23 kwenda na kurudi shule ya Mdui. Na kwa sasa hivi tayari tunaona shule hii ina jumla ya vyumba viwili vya madarasa na chumba kimoja cha ofisi ambacho kimeanzwa kwa nguvu za wananchi. Wao wenyewe kama wananchi wa Makome B wanazungumziaje umbali ambao watoto wao wanatembea kwenda na kurudi shule ya sekondari Mdui? Naitwa Karim Faida, mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Jina langu naitwa Fadhili Mikidadi Mnyangalima, mkazi wa Makome A.
Tuambie changamoto ambazo anakumbana na wanafunzi wenu kutoka hapa Makome A kwenda shule ya sekondari pale Mdui.
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu wanapata shida. Wanatoka hapa kwa mguu mpaka Mdui, wanarudi kwa mguu. Ni shida kubwa sana. Kwa hiyo hata malengo yao hayafikii. Shule wanaacha mapema, wakati shule wanaitamani kutegemea na urefu wa hapa mpaka kule, na wazazi kipato kinakuwa kinayumba, wanafeli.
Wanadhani wanakumbana na changamoto gani pia wakiwa barabarani?
Changamoto zinakuwa nyingi. Wanaweza kudanganyika kwa mambo madogo madogo. Anapata shida na shule anahitaji. Mimi nimepita pale na pikipiki yangu, twende bwana nikupakia, nikimpakia siku mbili tu tayari shamfelisha malengo yake. Na kuna tamaa nyingine tofauti na ile ya masomo kwake. Na yule mtoto mdogo au mtoto mdogo ni rahisi sana kudanganyika.
Kwa hiyo mimba, baada ya hapo tunamkuta nyumbani.
Tunamkuta nyumbani anaolewa wakati kwa mtoto mdogo. Kumshikisha mtoto leo hii analea, kesho anachukua jembe anaenda kulima shambani.
Kwa hiyo hii inaweza kusababisha pia mabinti wengi kuacha shule na kujiingiza kwenye ndoa za utotoni.
Sana.
Una ushauri gani kama kijana ambaye unashuhudia haya?
Kama kunawezekana basi mtufanyie wepesi hata tupate huko shule ya sekondari ili watoto wetu wakamilishe malengo.
Jina langu Sofia Isa, mkaaji wa Makome B.
Sawa, kama mama kutoka Makome B, unazungumziaje hali ya umbali ambao wanatembea watoto wenu?
Ndio tunateseka sana, tunazungumzia watoto wapate shule ya sekondari ili wasome.
Sawa, hawa ambao wanasoma shule ya sekondari, wewe kama mama unadhani unaweza kukumbana na athari gani umbali wa kilomita 23 zaidi?
Mimi ndio naona athari tu mbaya, watoto watatokea kubakwa majiani, watapata mimba zisizotegemewa.
Wakirudi anakuwa amechoka kiasi gani?
Wanakuwa wamechoka. Asubuhi ukimwambia nenda shuleni mwanangu, mimi leo nimechoka kuendesha kwa baskeli nimeshindwa, hamna, jitahidi hivyo hivyo, basi hivyo hivyo wanaenda. Saa moja wanarudi wanafika hapa.
Ujenzi wa shule unahitaji kujitolea, nguvu ya wananchi. Kama wananchi wa Makome B, mko tayari kujitolea kwenye ujenzi wa sekondari?
Tuko tayari kujitolea. Mwaka jana tumekimbia kimbia hivyo hivyo tukapata korosho kidogo watoto, ili tukapata pesa kidogo tukaiweka. Mwaka huu hivyo tunakimbiza kimbiza, Mwenyezi Mungu akijalia kama korosho zitapatikanika tutatoa michango ili watoto wetu wasome.
Mimi mkazi wa Makome na jina langu ninaitwa Nalikame na kero la maji.
Sawa, kabla ya maji, watoto wenu wanatembea umbali wa zaidi ya kilomita 23 kutoka hapa Makome B kwenda shuleni pale Mdui. Hii inawaathiri vipi watoto wenu?
Tena ina asili kwa kutu kufika na mapema na inawasili umbali wa kutoka hapa kwenda Mdui.
Akiwa amerudi pengine kutokea shuleni na kufika hapa nyumbani, namna unavyomuona anakuwa amechoka kiasi gani?
Amechoka sana zaidi, amechoka sana zaidi, amechoka. Hata mimi mzazi nitashinda jinsi ya kumsaidia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, baada ya kuwasikia wananchi wa Makome B wakizungumza kuhusiana swala zima la umbali ambao watoto wao wanatembea kutoka Makome B kuelekea moja kwa moja shule ya sekondari Mdui zaidi ya kilomita 23, saa hii tumemfuata mwenyekiti wa kijiji hiki cha Makome B ambapo tuliambiwa yuko shambani. Unajua sasa hivi ni msimu wa zao la korosho. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye atuambie kwa upande wake yeye kama mwenyekiti hali hii ya kutembea umbali mrefu watoto wake hapa ama wanafunzi wake anazungumziaje na harakati zipoje mpaka sasa kwa ajili ya kuweza kuanzisha ujenzi wa shule sekondari ya tatu kwenye kata hii. Habari za leo?
Nzuri tu, habari za leo.
Salama. Majina yako?
Kwa majina naitwa Hamisi Abdalla Namame, ni mwenyekiti wa kijiji cha Makome B.
Ndio.
Ndio kivyo.
Tuambie hali ya kutembea umbali wa watoto unazungumziaje?
Umbali ni kweli, umbali kutoka Makome mpaka Mdui kwenda na kurudi kilomita 23 ya. Sasa hili limeangaliwa kiundani na wakubwa wameangalia kuona ni bora tujaribu Kuleta uwepesi kujenga shule nyingine ya tatu, ingawa kata ni kubwa, lakini tumeshajenga yani kwamba zijengwe sekondari tatu ili kuwarahisishia wanafunzi, kuwapunguza ule umbali ambao wanautembea kwa muda mrefu sana.
Kuna vyumba viwili pamoja na ofisi ambavyo vimeanza tayari. Lengo lenu ni kukamilisha lini?
Lengo letu baada ya msimu wa korosho, maana kuna mazao, kuna makato tunakata kwa wananchi wenyewe na michango kwa wananchi natoka, ili mwakani naamini kwamba ile jengo iwe lishakamilika tayari.
Kila kilo moja mnakata shilingi ngapi?
Kwa kila kilo moja tunakata shilingi 30.
Mwitikio wa wananchi wake upoje?
Mwitikio wala una tatizo, wananchi wenyewe wamekubaliana, ili tumekubaliana kwa pamoja na wote wako tayari kwa makato hayo.
Tunaelewa kwamba serikali kazi yao kubwa ni kuja kukamilisha baada ya nyinyi kuanza. Mnatarajia kukamilisha majengo mangapi kwa muda gani ili serikali ije kukamilisha?
Lengo tukamilishe madarasa ama vyumba kama vitatu, ili serikali labda kama itatuona basi tusaidie kwa hilo.
Kufikia lini?
Kufikia mwakani, yani mwezi wa 12 mwakani, basi iwe tayari kila kitu kishakamilika.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni baadhi ya maoni ambayo tumeyasikia kwa wananchi ambao wanatoka kwenye kijiji hiki cha Makome B na Makome A, wakielezea kuhusiana na swala zima la umbali ambao watoto wao wanatembea kutoka hapa kwenda shule ya sekondari Mdui, zaidi ya kilomita 23 ambazo wanatembea. Wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali na hivyo wameamua kuanzisha ujenzi wa shule sekondari kwenye kijiji hiki cha Makome B. Itakuwa ni shule sekondari ya tatu kwenye kata moja, na hiyo yote ni kutokana na namna jiografia ya kata hii ilivyo, kwa maana kwamba imekuwa na vijiji ambavyo vimekaa mbalimbali. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.